Baada ya show ya msanii Zuchu kufanyika kule Kendwa Rock au kumalizika kule Kendwa Rock, zilizuka taarifa kuwa bodyguard au mlinzi wa msanii Diamond Platnumz alimshambulia mwandishi, na habari hizo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mtangazaji wa yule mwandishi ambaye alipigwa na kuanguka chini na kuzimia naye alizungumza na kuthibitisha ni kweli kuwa msanii bodyguard wa msanii Diamond Platnumz ni kweli alimshambulia mwandishi huyo ambaye alikuwa ni kameramani, alikuwa akishuti, na mwandishi huyo ni kutoka kwenye chombo cha habari cha ST Bongo cha pale Star Times. Sasa mara baada ya taarifa hizo tukatumika, siku zimepita. Sasa management na au uongozi wa WCB Wasafi umekuja na kukanusha habari hizo kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wasafi wameposti chapisho ambalo lina ujumbe mrefu kuhusiana na kile ambacho kilitokea, wakitolea ufafanuzi kwa tukio hilo la mlinzi huyo wa Harmonize, amini mlinzi huyo wa Diamond kumshambulia mwandishi huyo. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Wasafi wameposti huo waraka hapo, unaweza ukausoma, lakini pia na mimi naweza nikakusaidia kusoma. Chapisho linasema: ufafanuzi wa tuhuma za shambulizi. Management ya lebo ya Wasafi inapenda kutoa ufafanuzi kwa umma juu ya taarifa zinazosambazwa kuhusiana na mlinzi binafsi wa msanii Nasibu Abdul Juma Isaac almaarufu kama Diamond Platnumz. Mlinzi wa msanii anasema mlinzi wa msanii anahusishwa na kumshambulia mwandishi wa Bongo Star Media TV baada ya tamasha usiku wa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 kisiwani Zanzibar. Management inapenda kujulisha umma kuwa taarifa hizo sio za kweli na zenye mlengo wa kupotosha au kupandikiza chuki. Ukweli wa jambo hili kwamba mwandishi huyu alivuka mipaka ya sheria, anasema alivuka mipaka ya sheria za hoteli ambalo waandishi wa habari hawaruhusiwi kuingia bali kwa wakazi wa hoteli hiyo pekee. Mlinzi tajwa na wenzie walitumia njia zinazoheshimu na kulinda haki za waandishi wa habari katika kumzuia. Hata hivyo, hata video inayosambazwa haionyeshi mwandishi huyo akishambuliwa, bali inaonyeshwa tu akizuiliwa na kisha video kukatishwa na kuonekana yuko chini. Kutokana na wingi wa waandishi wa habari waliokuwepo, tunaamini isingeonekana video inaonyesha mwandishi huyu akishambuliwa. Kwa jinsi tukio linavyosambazwa na kuongelewa, inatupelekea kuamini kwamba kuna viashiria vya kutaka kumchafua mkurugenzi na msanii wa lebo ya Wasafi. Management ingependa kuwataarifu kuwa licha ya Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki, lakini pia ni mwekezaji mkubwa katika sekta ya habari na amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na wadau wote wa habari nchini. Hivyo si tu bali hata wasaidizi wa safu yake nzima inatambua, inaheshimu na kulinda haki za waandishi wa habari. Tunatoa wito kwa vyombo vya habari kufuata mipaka ya kazi na sheria zinazotungwa katika kuheshimu utu, haki na faragha za binadamu. Pia kuepuka kutengeneza habari za uongo ambazo zinaweza kuleta chuki na kudhuru sifa, heshima ya tasnia ya mwanahabari mwenyewe. Pia management inapenda kuwashukuru waandishi wote walioshiriki katika kufanikisha tamasha la msanii Zuchu lililofanyika katika fukwe za Kendwa Rocks kisiwani Zanzibar tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Lebo ya WCB Wasafi inathamini mchango wa waandishi wa habari na itaendelea kufanya kazi na waandishi wa habari wote kwa ukaribu na kwa manufaa ya pande zote. Tunashukuru kwa uelewa wenu, tunaomba radhi kwa usumbufu uliotokea. Imetolewa na uongozi wa lebo WCB Wasafi. Kama ambavyo umeweza kusikia, hilo ni chapisho ambalo limechapishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa peji ya Wasafi kuhusiana na tukio zima ambavyo Lilitokea, na of course tulisikia habari hii kwa upande mmoja tu wa shilingi. Tulisikia mwandishi alipigwa, alidondoka, alizimia. Tukasikia mtangazaji wao akizungumza na kusimulia tukio zima lilivyokuwa. Hatukusikia upande wa pili ambao ni upande wa Wasafi, na sasa tumesikia kwa hiki ambacho kimejitokeza na wamekanusha habari hiyo kuwa ni ya uongo. Lakini pia Wasafi wanasema kuwa sehemu ambayo kijana huyo alikuwa anaenda kushuti au alikuwa anaenda kurekodi video ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa hairuhusiwi kwa mwandishi bali ni kwa wakazi wa hoteli hiyo. Na of course kuna muda wa faragha ambao msanii anatakiwa kukaa pembeni aenjoy na mtu wake, au kuna faragha zile, kuna vitu anataka kufanya, basi si vyema kushuti au kurekodiwa, hivyo mlinzi anatumika kwenye kuzuia. Sasa tumeshasikia upande wa pili habari ilivyo. Nadhani sasa tukae tukisubiri nini kitatokea mara baada ya taarifa hii. Mimi naitwa Nicktozy. Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, nenda ukiandika Nicktozy, lakini pia tu follow PMTV kupitia peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu PMTV. Nikushukuru mpaka baadaye. Bye bye.